Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nami nianze kusema naunga mkono hoja hii ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia michango mbalimbali ya waheshimiwa wabunge wakati wanachangia hoja hii, ilijitokeza swala la utekelezaji wa mradi wa Rufiji Hydropower maarufu kama Stiglers George. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, michango ile ilijielekeza wasiwasi wao kuhusu utekelezaji wa mradi huu na masuala ya mazingira. Naomba niliarifu bunge lako tukufu, utekelezaji ni kweli serikali ya awamu ya tano itatekeleza mradi huu wa Rufiji Hydropower ambao utazalisha megawati 2100. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hata historia mbalimbali za mradi huu tangu serikali ya awamu ya kwanza mpaka ya nne na mpaka hii ya tano, tathmini mbalimbali juu ya mazingira zilifanyika. Na taarifa zile za tathmini, hakuna mahala popote ambako ilionekana mradi huu usitekelezwe kwa sababu ya mazingira. Kwa nataka nilithibitishie bunge lako tukufu, mradi huu serikali zote zilizopita zimefanya tathmini, lakini serikali hii ya awamu ya tano imeamua kuutekeleza kupitia mapato ya ndani kutokana na uhitaji mkubwa wa nishati ili kutekeleza uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, serikali imejielekeza kuzalisha megawati 5000 ifikapo mwaka 2020. Ni kweli mpango huu kabambe wa Power System Master Plan imeelekeza miradi midogo midogo ya kuzalisha umeme kwa kutumia maji, lakini mradi huu na ukilinganisha na gharama ya kuzalisha umeme kwa uniti moja kwa kilowatt kwa kutumia maji ni shilingi 36, kwa kutumia gesi ni shilingi 147, kwa kutumia mafuta ni shilingi 346. Ni wazi utekelezaji wa miradi ya kuzalisha umeme kwa kutumia maji ni nafuu, na kwa kuwa lengo la serikali ni kuipatia nishati ya umeme yenye unafuu na iweze Watanzania waweze kutumia majumbani, viwandani, kwa kuwa lazima ututekeleze huu mradi. Miradi mingine ambayo imetajwa kwa hii mradi kabambe wa kuzalisha umeme, kwa mfano Rumakali, Luhuji, Mpanga, Songwe, Rusumo, Malagarasi, Kakono, ni kweli ipo, lakini hii haijatekelezwa baina ya ubia binafsi na wadau mbalimbali. Kwa hiyo nataka nilitaarifu bunge lako kwamba kwa kweli naomba watuunge mkono, mahitaji ya umeme ni mengi na serikali imethubutu, na kwa kweli tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uthubutu wake, na mradi huu kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti unatekelezeka bila tatizo lolote, na hata sasa wataalamu wa chuo kikuu wameshamaliza environmental na social impact assessment na wataiwasilisha wizarani na NEMC hivi baada ya wiki moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli naomba tu bunge lako tukufu lituunge mkono.
Mradi huu unatekelezwa kwenye eneo la hifadhi ya pori la akiba la Selous ambayo iko chini ya usimamizi wa wizara yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na umuhimu na uthamani wa kipekee ambao unawekwa kwenye pori la akiba la Selous, lakini naomba bunge lako tukufu na Watanzania wote kwa ujumla watambue kwamba Selous ni rasilimali ya taifa, na rasilimali zina sifa moja ili ziwe rasilimali, zinapaswa kuleta manufaa kwa wananchi, zinapaswa kuleta manufaa kwa binadamu. Lakini pia naomba tutambue kwamba rasilimali ambazo tumejaliwa kama urithi katika nchi yetu haziwezi kututenganisha na mahitaji ambayo sisi tunahitaji kuyapata kutokana na rasilimali ambazo tumepewa kama zawadi. Kwa hivyo ni lazima tuwianishe uwepo wa rasilimali na maendeleo ya watu. Kuna schools of thought mbalimbali. Kuna watu wanaoamini kwamba rasilimali zihifadhiwe kama zilivyo mpaka mwisho wa dunia, lakini wanasahau kwamba na sisi binadamu ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya ikolojia na tuna mahitaji yetu, na kwa maana hiyo ni lazima na sisi tutumie rasilimali hizi. Kitu cha msingi cha kuzingatia ni kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali kwa uendelevu wake bila kuziharibu, bila kuathiri bioanuwai nyingine iliyopo. Na nihakikishie hapa bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba serikali kupitia wizara yetu imezingatia matakwa ya uhifadhi endelevu wa rasilimali iliyopo kwenye hifadhi ya taifa ya pori la akiba la Selous. Na tumefanya hivyo kwanza kwa kuhakikisha mradi unatekelezwa kwa kufuata misingi ya utekelezaji wa miradi.
Ndio hiyo environmental and social impact assessment anayoizungumzia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati. Hilo ni hitaji la kwanza la lazima, na tumesema itafanyika kwa haraka na ikamilike kabla utekelezaji wa mradi haujaanza. Lakini jambo la pili, mimi Waziri wa Maliasili na Utalii nimeunda kikosi kazi cha wataalamu kutoka taasisi za TAFIRI, TAWIRI, TITISA na taasisi nyingine zinazohusika na maliasili ili wafanye utafiti wa kina wa kuangalia bioanuwai iliyopo katika eneo husika. Utafiti huu utatuwezesha kujua kuna spishi gani zipo katika eneo la utekelezaji wa mradi na tufanye nini tuweze kuzihifadhi zisipotee, na nini kitatokea kama tutafanya mradi huu kwa zile spishi ambazo ziko pale. Na je, spishi zilizoko pale ni endemic, kwa maana pale ni makazi yao ya kudumu, ama ni species ambazo ni exotic ambazo zimekuja kuhamia kwa kufuata mahitaji mbalimbali. Tukiweza kuzitambua hizo species na mahitaji yake na kujua kama ni endemic kama ni exotic, tutaweza kujua tufanye nini ili kuokoa zisipotee. Na ndiyo kazi ambayo sisi wizara yetu tunafanya ya kuhifadhi bioanuwai mbalimbali za wanyama pamoja na mimea. Kwa hivyo kuna timu ya wataalam iko on site inakusanya mbegu za wanyama, samaki na kila aina mimea na kila aina ya bioanuwai iliyoko pale na kuzitunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Lakini pia tumehakikisha kwenye design ya mradi kutabaki na oxbow lakes, maziwa ya asili yaliyoko pale, lakini pia tunaongeza maziwa mengine ambayo yatasaidia kuweka uhai wa viumbe hai ambavyo viko katika eneo lile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwatoe hofu waheshimiwa wabunge kwamba serikali iko macho na sisi wahifadhi tuko macho, hatutokubali pori la akiba la Selous lishuke hadhi yake kwa sababu ya utekelezaji wa mradi huu. Madhara yanaweza yakajitokeza, lakini mpaka sasa hakuna anayejua ni nini kitatokea kwa sababu hakijatokea. Kwa hivyo nyingi zinazozungumzwa hapa, kwa mfano mchango wa Dr. Swale, ni nadharia tu, ni theories tu, ni rhetoric. Hakuna ushahidi wa nini kitatokea kwa sababu hakijatokea na uharibifu haujafanyika.